Yeah, welcome back again to DNTV. Kenyans, maze this country is heading to the wrong direction, my people. Why Kenyans nasema hivi? Goons wamekuwa wakirule this country, my people. Every time, kila wakati kuko na demonstration ama kila wakati, my people, tumeweza kuona the Linda Mwananchi ama the opposition, the DCP, my people, wanaenda any rally, lazima goons waweze kutumiwa in order to wapige those Linda Mwananchi people ama hao watu wa DCP, my people, ama the demonstrators, my people. And so today, as you all know, kulikuwa na some planned demonstration, lakini si ati hadi ilikuwa plan, si kila mtu alikuwa, tulikuwa tunadhani ni a normal holiday, my people. Hakukuwa na demonstration today, hakukuwa tina vile maGen Z wanakujanga wanasema ati lazima tutaandamana. Hakukuwa na vitu kama hizo, my people, it was a normal day. Lakini police officers and goons, my people, wameweza kublock some roads pale Thika Road wameblock, my people, and also hawezi ingia Nairobi CBD, my people, ati kwa sababu ati kuko na demonstration. And let me tell you Kenyans, tukiendelea hivi hii nchi yetu itakuwa chini sana, my people, because ukicount hizo masiku zote ambazo tumeweza kuzitupa kwa hizi the demonstration ati Nairobi CBD inafungwa, my people, ni wanabiashara wengi sana, my people, hiyo siku wanaenda loss. Kama saa hii kuna mtu hiyo siku anasemanga anadhokomanga 1000, ama anapata yani anapatanga profit ya kitu 20K, my people, in that day, ama kuna mwingine wa mita, kuna mwingine wa 2 million, my people, lakini leo kwa sababu kumefungwa Nairobi CBD hawezi pata that profit, my people. It's so sad, and some people wako pale hivyo online wakisema ati yo sijui Rigathi Gachagua amefanya nini, Rigathi Gachagua ana sponsor goons. Rigathi Gachagua ana sponsor goons aje, my people, na magoons wanaescortiwa na police officers? Kwani Rigathi Gachagua ako in government, my people, in order aweze kuorder goons na police officers, in order uweze kuorder police officers, my people, lazima uko kwa government, mtu kama Kipchumba Murkomen ama mtu kama the MP ama wao, my people. Lakini Rigathi Gachagua ako out of the government na bado Murkomen ana shida akisema ati yo Rigathi Gachagua sijui nini, my people. We are heading to the wrong direction, my people. Let's pray for our Kenyans because manze this country is heading to the bad and bad direction. Let's check this video tuone vile station in Thika Road is right now. I'll see you. Yeah. Kenyans, I'm not happy vile this country tunaelekea kwa sababu manzee very soon tutakuwa kama the Haiti. You know why I'm saying this, my people? Because His Excellency William Samoei Ruto ameona ni kama Wakenya wameanza kumchukia, lakini yeye ameona anataka kuinvolve Kenya ikuwe na violence, ikuwe na nini, my people, kwa sababu Wakenya wameanza kuchukia in order 2027 aweze kupita rais, my people. And so manzee, magoons wameanza kusumbua nchi sana. Tunawaza wengine wana block Thika Road, wanaanza kurob Wakenya. Wengine walienda pale hivyo in a restaurant wakapata Wakenya wakiwa wametulia, my people. Magoons wako na guns, my people, alafu hao magoons hawajaweza kukamatwa, my people. Ati magoons wako na maguns. Magoons wako na ulisikia wapi?
Wezi wa bunduki wanakuja wanaonekana na ma CCTV alafu hawawezi kamatwa, hao tu ni watu wa government kwa sababu hawawezi kamatwa. Hakuna ngati mwizi anakujanga na maganzi ni nini alafu anapotelea bure. Kama kungekuwa wezi wa kawaida, police officers wangekuwa huko, wangekuwa wakiwakimbiza na maganzi ni nini, lakini hao wezi walikuja na wakapotea, na waka fleece na motorbike. Alafu Kipchumba Murkomen kazi yake tu ni Gachagua, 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 yani hadi hawezi pumzika, eti yo Gachagua amefanya hivi, eti yo Gachagua amefanya hivi, na vile tunaelekea in the wrong direction, my people. It so Kenyans maze, the other day tuliweza kuona some goons waliweza kuattack this the leader of Mwananchi ambaye anaitangwa the senator of anakonga ni Vihiga, yeah, Vihiga County, that is Senator Osotsi. Waliweza kumwattack pale Kisumu, alafu na yeye Murkomen after ameenda pale hivyo ati parliament ni nini kuulizwa na maseneta ati where about of the goons ama waliweza kukamatwa ama ni nini, my people. Murkomen alikuwa na audacity ya kusema that ati the goons waliweza kufreeze out of the country, ati magoons hawako in the country tena, my people. You are heading to the wrong direction, Kenyans manze. Let's pray for this country because manze we are heading to the wrong direction. And let me tell you Kenyans, shida ni si politicians, shida ni sisi wenyewe. Because Kenyans, kama sisi in 2027 campaigns watakuja watupatie 200, wakuja watupatie 500 my people, wakuja watupatie mia mia manini magas manini my people, like Ol Kalou. Kama unajua sai Ol Kalou kuko na by election na Ol Kalou people wanapatiwa hadi gas cylinders, wanapatiwa kila kitu, wanapatiwa mattress my people, wanapatiwa matanks, wanajengewa stima, wanapatiwa kila kitu my people, in order of the UDA waweze kuwin that by election, ati waweze kuonyesha Rigathi Gachagua is nothing in Ol Kalou, is nothing in Mount Kenya my people. It's so Kenyans, nasemanga shida inakwanga sisi because the people of Ol Kalou wata end up kuchagua the mtu the huyo the leader, sorry my people, the leader of UDA huyo sijui anaitwa MP Muchina, the aspirant of UDA MP Muchina my people, na wamjui ameweza kuletwa my people, alafu baadaye wataweza kuregret my people, somehow like pale hivyo Mbeere North constituency waliweza kusema ati yo Wamuthende, Wamuthende mtu ameweza kuletwa, alafu mnaletwa documentary vile ameweza kuiba pesa ya wananchi, vile ameweza kuiba sijui ile oxygen ya KNH 60 billion my people, lakini nyinyi mko na audacity ya kwenda kumvotia na kwenda kusema ati yo Wamuthende, na mnajua tu vizuri ni mwizi. Sasa the people of Mbeere North wanaanza kuteta. The other day walikuwa wanaandamana ati because ya Ishiara level 4 hospital hakuna madawa, watu wawili wakaweza kupigwa risasi. It's so bad my people. Let's pray for this country because we are heading to the wrong direction. Tupatane next time.